Na Yanga kuna timu nyingine tatu Tanzania ambazo zinanihitaji, hivyo tutaona itakavyo kuwa. Ukiachana na Yanga kuna timu nyingine tatu kutoka Tanzania ambazo zinanihitaji, hivyo tutaona itakavyo kuwa. Ni kauli ya moja kati ya wachezaji ambaye anatajwa kuweza kusajiliwa katika kikosi cha Yanga, na vita inaonekana ni kubwa kwenye usajili wa mchezaji huyu, kwa sababu Yanga peke yao, alafu bado kuna timu nyingine tatu. Sasa hizo timu nyingine tatu ndio unaweza ukawa unajiuliza ni timu gani au ni kina nani hao wengine ambao wapo kwenye harakati za kuweza kutaka kumsajili mchezaji huyo. Taarifa kamili mimi ndo niko nazo, kwa hiyo nitakufahamisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kipo kwa sasa, na taarifa nyingine mbalimbali za kimichezo zenye mwendelezo unazipata hapa nyumbani Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambaye ni mwanafamilia, maana yake ni kwamba umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati tunapokuwa tunazichapisha hizi taarifa. Mengi yanayoendelea kwa sasa hivi ni kuhusiana pia na dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza, na timu mbalimbali sasa hivi tunaona jinsi ambavyo zinapambana, au baadhi ya zile ambazo zinashiriki ligi kuu zimekuwa zikipambana kuweza kusajili baadhi ya wachezaji ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuongeza ushindani. Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imeshakwisha kuweza kufanya sajili, na wanasema kwamba kila kikombe kilicho mbele yao watahakikisha kwamba wanakichukua, yani ubingwa au kwenye kila shindano ambalo watashiriki, wamesema kwamba watahakikisha wanatoa ubingwa kwenye mashindano hayo. Sasa taarifa zilizopo ni kuhusiana na mchezaji ambaye anatajwa kuweza kujiunga na klabu hiyo ya soka ya Yanga, na mchezaji huyo amekiri wazi kwamba si Yanga peke yake ambayo ina muhitaji, bali zimekuwepo pia timu nyingine au vilabu vingine vya hapa nyumbani ambavyo vimekuwa vikiwania saini ya nyota huyo, na ameeleza kwamba ataangalia au itajulikana jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Na ni mchezaji ambaye anachezea katika kikosi cha Zanaco ya nchini Zambia, anafahamika kama Moses Phiri. Ameweka wazi kwamba dili lake la kuweza kujiunga Yanga ni wazi kwamba bado hajamalizana rasmi na timu hiyo. Taarifa ambazo zimekuwepo tetesi pia zinazungumzwa ni kwamba kabla ya kuhusishwa na Yanga alikuwa anahusishwa kuweza kujiunga na Simba ambao awali walionyesha nia ya kuweza kumsajili kabla ya upepo kuweza kuhamia upande wa pili, na zungumzia upande wa Yanga. Taarifa ambazo zimetufikia moja kwa moja kutokea nchini Zambia, Phiri amesema kwamba japo uongozi wake umefanya mazungumzo na Yanga, lakini bado hajasaini mkataba wa kuweza kuitumikia timu hiyo, hivyo ataendelea kuwa mchezaji wa Zanaco, japo kuwa uongozi umeshakwisha kuweza kufanya mazungumzo na Yanga, lakini bado hajasaini mkataba wa kuweza kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Namnukuu hapa, anasema hivi: mazungumzo na Yanga yalifanyika kati ya uongozi wangu na uongozi wa Yanga, lakini hayakukamilika kwa kuwa timu yangu bado inahitaji niendelee kucheza hapa, hivyo bado nitaendelea kuweza kuitumikia Zanaco. Ndivyo ambavyo amenukuliwa, na anasema kuja Tanzania nitakuja June mwaka huu ambapo ligi itakuwa inamalizika. Ila ukiachana na Yanga, kuna timu nyingine tatu kutoka hapo Tanzania ambazo zinanihitaji, hivyo tutaona itakavyokuwa. Ndiyo kauli ambayo wamenukuliwa nayo Phiri, Moses Phiri, kuhusiana na yeye kuweza kujiunga na Yanga au kuhusiana na dili lake na klabu ya soka ya Yanga. Kwa upande wa wakala wa Phiri pia ameweka wazi kwamba Yanga wamemtafuta kuhusu Phiri, anasema hivyo, lakini Zanaco wapo kwenye michuano ya kombe la shirikisho na tunapoendelea na anasema tunapendelea acheze kwenye mashindano haya makubwa. Ndivyo ambavyo wakala anasema, na anasema kwamba atapata uhamisho wake, lakini anahitaji kutumikia mkataba wake na Zanaco Tunaanza kuangalia ofa kuelekea mwishoni mwa msimu. Kwa hiyo ofa itaangaliwa mwishoni mwa msimu kama wanaweza kuweza kumwachilia kuweza kujiunga na Yanga au kuweza kujiunga na baadhi ya timu ambazo zinatajwa kwamba zinaiwania saini ya nyota huyo. Kwa upande wa Yanga, mmoja kati ya viongozi wa Yanga, kwa taarifa ambazo zimepenyezwa, anasema kwamba tumepata taarifa za Zanaco kuzuia Phiri kujiunga na Yanga katika usajili huu wa dirisha dogo, lakini kama uongozi hilo swala tumelipokea vizuri. Mmoja wa viongozi wetu alikuwepo nchini Zambia, hivyo tunaamini watakuwa wamefikia mwafaka mzuri na Zanaco ambayo imemzuia kuondoka kwa hivi sasa. Kwa hiyo Zanaco wanaonekana kwamba bado wanahitaji huduma ya Moses Phiri, na Yanga pia nao wanahitaji huduma ya Moses Phiri. Anasema hivyo tunaamini tutafikia mwafaka mzuri na Phiri atasaini Yanga, kama sio dirisha dogo basi lile dirisha kubwa. Kwa hiyo sasa hapa maana yake ni kwamba ikishindikana kwenye dirisha hili dogo inakuwa ni mipango ya baadaye, kwa maana kwenye dirisha kubwa wataangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kumshawishi kama hawajafanikiwa kwa kipindi hiki au kama hawajafikia yale makubaliano ya mwisho kati ya mchezaji pamoja na uongozi kwa ajili ya kuweza kumsajili. Na ofa ambazo Yanga wamekuwa wakizitoa kwa hivi sasa wako vizuri sana, mambo yako vizuri sana. GSM wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vile ambavyo inatakiwa, hasa kwenye suala zima la usajili. Wamefanikisha tangu walivyoanza kuisaidia Yanga, wamekuwa wakifanya hivyo, hawajaacha hata siku moja. Kwa hiyo ukitazama kwa mwenendo jinsi ambavyo mambo yanakwenda, inaonekana wazi kabisa usajili huu utafanikiwa, kwa sababu zipo sajili nyingi tu au wapo wachezaji wengi ambao walikuwa wakitajwa, walikuwa wakizungumziwa kwamba gharama yao ni kubwa au dau lao liko juu, lakini GSM kwa kushirikiana na Yanga walifanikisha sajili za wachezaji hao na hivi sasa tunawaona wanaitumikia klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo mbele ya GSM wenyewe anasema kwamba hakuna kinachoshindikana, wapo bize mno, kila kitu kitawezekana. Unasemaje kuhusiana na mwenendo wa usajili kwa hivi sasa, na pia baadhi ya wachezaji ambao wameshakwisha kuweza kusajiliwa, wengine tumeona kwenye mapinduzi kule wameendelea kuweza kupewa nafasi. Unazungumziaje hili? Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika itakuwa ni vyema. Alafu mimi itakuwa kazi yangu kuweza kupitia kile ambacho utakuwa umekiandika na kuweza kufanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Popote pale ambapo utakuwepo, jiunge tu kwa ku subscribe ili taarifa hizi endelee kuweza kufikia kila siku na kila wakati. Kushare na rafiki yako sio tatizo, yani sio mbaya, unaweza kuweza kushare naye. Mimi nikutakia wakati mwema. Kama kutakuwa kuna kingine itakuwa ni baadaye.